Somo la leo,
Hila za adui,
the plans of the enemy.
plans of the enemy, of the schemes, yes, schemes of the enemy.
Ni hila za adui au mipango ya adui.
Yes, mipango ya adui. From the beginning, from the beginning,
Tangu mwanzo,
for enemy, and when we are talking about enemy,
tunapomzungumzia adui,
we are talking about devil,
tunamzungumzia shetani.
Satan.
Shetani.
Tangu mwanzo
Since the beginning,
mpango wa adui
the plan of the enemy,
ni kuweza kumdanganya
it is to deceive
mtoto wa Mungu
the child of God
au yule ambaye sio wa kwake.
or the one who is not his.
Huo ni mpango wa adui tangu awali.
That was the plan of the enemy since the beginning.
Na tunapataje kujua?
How do we get to know?
Tunaporudi kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa,
When you go back to the scriptures from the book of Genesis,
yes, tunaona namna ambavyo adui
we see how the enemy
akimtumia nyoka
using the snake,
akaja kwa mwanamke pale bustanini
and he went to the woman on the garden
na kuanza kuweka ulaghai,
and began to deceive.
akaanza kumdanganya.
He began to deceive.
Na baada ya kufanikiwa kumshawishi mwanamke,
After deceiving the woman,
ilikuwa rahisi kwenda kumshawishi mwanaume pia,
it was also easy to the man.
na wakayakaidi maagizo ya Mungu,
And they went against the instructions of God.
wakajikuta wameanguka katika dhambi,
They found themselves falling under sin.
wameangukia dhambi, alafu wakaanguka kutoka katika utukufu wa Mungu, wakapungukiwa na utukufu wa Mungu.
They fell on sin and they fell from the glory of God. They ran short of the glory of God.
Na ndipo ukawa mwanzo wa mambo mengi sana mabaya.
And it was the beginning of so many evil things.
Maana yake ubaya chanzo chake ni hila ya adui.
That means evil, its source is the plan of the enemy.
Ubaya unapotokea ni kwa sababu ya mpango wa adui ambao umefanikiwa.
When evil happens, it is because of the plans of the enemy which have prospered.
Kwa sababu ubaya unafanikiwa kupitia mpango wa adui uliofanikiwa.
Because evil is prospered through the plan of the enemy which is prospered.
Linapotokea jambo baya ni kwa sababu adui amefanikiwa
When something evil happens, it is because the enemy has prospered in his plan or in his schemes.
katika mpango wake au katika hila zake. Kwa hiyo tangu wakati huo mpaka leo,
Since that time to date,
ili kuweza kuwakamata watoto wa Mungu,
for him to catch the children of God,
lakini pia ili kuweza kuwatumia wanadamu,
but also to use them, the human beings,
lakini pia ili kuweza kufanya kazi kwenye ulimwengu huu wa macho, damu na nyama,
but also to work in the carnal eyes,
lazima atumie hila
he must use his schemes to get chance,
ili kuweza kupata nafasi ya kutimiliza matakwa yake.
to fulfill his plans.
Kumbuka,
Remember,
adui ambaye Ibilisi ni roho,
the enemy who is the devil is a spirit.
na hawezi kufanya kazi kwenye hii dunia
He can't work in this world
pasipo kuwatumia wenye miili.
without using people with the flesh.
Peke yake hawezi kufanya kazi kama roho, lazima atumie miili.
He alone cannot work as a spirit.
The same way Mungu pia, Mungu wetu hawezi kufanya kazi kwenye hii dunia pasipo kututumia sisi watoto wake wenye miili.
He has to use the flesh. Vile vile, our God cannot work in this world without using us as children with bodies.
Kwa sababu ili qualification ya kuwepo kwenye dunia na kufanya kazi kwenye dunia
The qualification to be in the world and to work in the world, it is through having the flesh.
ni kupitia kuwa na mwili. Kwa sasa, kwa sababu adui yeye ni roho, lazima atafute miili ili aweze kukaa na aweze kutumia miili hiyo kwa ajili ya kufanikisha malengo yake.
Because the enemy is the spirit, he must use the bodies for him to stay there and to use the bodies to fulfill his plans.
Ndio maana alipokuja bustanini alitumia mwili wa nyoka.
That's when he came to the Eden, he used the body of the snake.
Nyoka sio Ibilisi, wala Ibilisi sio nyoka.
The devil is not the devil, or the devil is not the snake.
Ila Ibilisi alimtumia nyoka. Kwa nini? Kwa sababu nyoka alikuwa na busara.
The devil used the snake because a snake was wise.
Asili ya nyoka ni busara.
The nature of the snakes is wise.
Kwa nyoka alikuwa na busara, kwa aliona akimtumia nyoka kwa busara alizonazo itakuwa rahisi kwa mke na Adam kuweza kumsikiliza nyoka.
The snake was wise. If you could use snake with the wiseness that he has, it could be easy for the wife and Adam To listen to the snake because of his wiseness.
kwa sababu ya busara zake. Kwa hiyo Ibilisi alizihitaji busara za nyoka.
The devil needed the wise words of the snake.
Kwa alitumia mwili wa nyoka, alikuwa ndani ya nyoka.
He was in the snake.
Hallelujah.
Amen.
Now watch. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili,
The book of 2 Corinthians
sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
chapter 2 from verse 1.
Wakorinto wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
2 Corinthians chapter 2 from verse 1.
Kuanzia mstari wa kwanza.
From verse 1.
Yeah, you can prepare Amplified Bible. Wakorinto wa pili. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Wakorinto wa pili.
The book of 2 Corinthians.
Maandiko anasema, lakini nafsini mwangu nalikusudia hivi, nisije kwenu tena kwa huzuni. Nafsini mwangu nalikusudia hivi, nisije kwenu tena kwa huzuni. Maana mimi nikiwatia huzuni, basi ni nani anifurahishaye mimi ila yeye ahuzunishwaye nami? Paulo anawaambia Wakorinto
Paul is telling the Corinthians that
kwamba sikutaka nije kwenu na huzuni,
I didn't want to come back to you sad.
kwa sababu kitendo cha mimi kuwa na huzuni nikiwasababisha na ninyi kuwa na huzuni,
The act of me being sad, I could also cause you to be sad.
na kwa sababu hiyo ninyi mkiwa na huzuni
And because of that, if you're sad,
hamwezi kunifurahisha, kwa sababu nahitaji kufurahishwa na mtu aliye na furaha, sio na huzuni.
you can't make me enjoy because I need to be made happy with people who are happy.
Maana yake kuna vitu viwili vinazungumzwa hapa, furaha halafu huzuni.
There are two things spoken here, joy and sadness.
Ni vitu ambavyo haviwezi kuwa mahali kwa mara moja.
There are things which cannot be in a place for at the same time.
Yaani ukaona huzuni afu wakati huo ukaona furaha.
You can't see pain and joy at the same time.
No, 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 no.
Hapana.
Kimoja kinapokuwepo, kimoja lazima kiwe hakipo.
When one is there, one must not exist.
Kwenye huzuni maanake furaha tayari imeondoka, na kwenye furaha maanake huzuni tayari imeondoka.
In sadness, joy is no longer there. And in joy, it means sadness is gone.
Okay? Yes, mstari wa 3, nami naliwaandikia neno lilo hilo ili nijapo nisitiwe huzuni na wale ambao ilinipasa kuwafurahia. Nami naliwaandikia neno hilo hilo ili nijapo nitakapokuja nisitiwe huzuni na wale ambao ilinipasa kuwafurahia. Sihitaji kutiwa huzuni na wale ambao inanipasa kuwafurahia. Nikiwatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote pia. Kwa kama mimi nina furaha, nami napenda nanyi muwe na furaha.
If I am happy, I also love for you to be happy.
Kama nina huzuni, kwa sababu napenda muwe na furaha, sipendi muwe na huzuni.
If I am sad, because I love you to be happy, I do not want you to be sad.
Kwa sitakuja wakati nina huzuni, kwa sababu nitasababisha na ninyi muwe na huzuni.
I will not come at the time that I'm sad. I'll also cause you to be sad, because I know
Kwa nini? Kwa sababu natambua matokeo ya kuwa na huzuni, athari yake ni nini.
the outcome of being sad, what is the effect?
Kwa sababu hiyo sitaki muwe na huzuni, kwa sababu najua huzuni ni moja ya hila za adui,
For that sake, I do not want you to be sad, because I know sorrow is one of the plans of the enemy.
ni moja ya mipango ya adui.
It is one of the schemes of the enemy.
Anatumia huzuni kuwakamata walio wa Mungu na kusababisha mabaya kwao.
He uses sorrow to catch the children of God and to cause evil to them.
Haleluya.
Amen.
Maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba mhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilionao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Yes, can you read Amplified up to verse 4?
Yes, prophet of God.
Mm-hmm.
But I definitely made up my mind not to grieve you with another painful and distressing visit.
Yes. Yes.
For if I cause you pain with merited rebuke, who is there to provide me enjoyment but the very one whom I have grieved and made sad?
Mm. Mm. Yes. Mm.
And I have wrote the same to you, so that when I come, I might not be myself pained by those who are the very ones who ought to make me glad.
Mm. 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 Okay.
For I trusted in you and in you all, and felt confident that my joy will be shared by all of you.
Mm. But all of you.
For I wrote you out of great sorrow and deep distress, with mental torture and anxiety of heart.
Mm. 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 Of heart.
Yes.
And
Yes.
with many tears, not to cause you pain, but in order to make you realize the overflowing love that I continue increasingly to have for you.
Yes. Overflowing love. Huzuni, kuna mahali ambapo huzuni inakaa,
Sorrow. There's a place where sorrow dwells.
sio huzuni tu, uchungu unakaa, maumivu yanakaa, nazungumzia maumivu ya moyo, magonjwa yanakaa, hasira zinakaa, visasi vinakaa, dharau zinakaa, kutokutii kunakaa.
Not only sorrow, bitterness dwells, pain dwells. I'm speaking pain of the heart. Sicknesses dwells, hunger stays, revenge stays, despitefulness stays, not disobedience stays.
Wapi? Ni kwenye moyo.
It is in the heart.
Hivi vitu vyote vinakaa moyoni,
All these things stays in the heart.
na kuna hatari vitu hivi vinaporuhusiwa vikakaa katika moyo wako, kwa sababu hivi vitu vyote ni hila za adui kwa ajili ya kumuonea mtu na kusababisha mabaya kwake.
And there's a danger when these things are allowed to stay in your heart. Because all these things are the plans of the enemy to oppress a person and to cause evil to them.
Wapo watu leo hii ambao
There are people today whom
wanahangaika na maradhi na magonjwa na kushindwa na mikwamo, lakini chanzo chake waliruhusu huzuni, waliruhusu uchungu, waliruhusu visasi,
they are troubled with sicknesses, diseases, failure, limitations, but the source, they allowed sorrow, they allowed bitterness, they allowed revenge,
waliruhusu kuumia ndani ya mioyo yao, waliruhusu kukata tamaa.
they allowed hurt in their hearts, they allowed to lose hope.
Leo hii wanalipa matokeo ya mambo hayo
Today, they are paying the price of those things which are the schemes of the enemy.
ambayo ni hila za adui. Adui anazitumia hizo hila kwa ajili ya kuleta mabaya.
The enemy uses these plans to bring evil.
Ni muhimu sana kuyajua.
It is very important to know.
Okay. Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu, nisije nikalemea mno kwa sehemu. Manake ikiwa umehuzunishwa, uhuzunishwe kwa sehemu. Usikubali moyo wako kuhuzunika completely, moja kwa moja, kiasi kwamba ikasababisha maumivu ndani yako, kwa sababu tayari ni hatari.
If you are made sorrow, then in a part. Do not accept your heart to be made that it should cause pain in you, because already it is dangerous.
Itakuwa umefungua mlango wa adui kuweka mabaya mengi zaidi.
You'll have opened the door of the enemy to put more evil.
Amewahuzunisha na nyote. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. Yupi? Mwenye kuhuzunisha.
One who is made sad.
Mwenye kuhuzunisha. Kwa nini? Kwa sababu huzuni inapokuwa ndani ya mtu,
When sorrow is in a person,
halafu aliyeisababisha huzuni akiwa ni muamini, maanake kuna mawili.
and the one who's called the sorrow is a believer, there are two things.
Wewe usikubali huzuni, lakini pia mwingine asikubali kusababisha huzuni kwa mwingine.
For you not to accept the sorrow, but also one should not allow to cause sorrow to someone else.
Ndicho ambacho Paulo anakizungumza hapa.
It is what Paul is speaking here.
Ni sawasawa na maandiko yanaposema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayasababishaye.
It is the same way the scripture says,
Haleluya.
Amen.
Okay? Hata kinyume cha hayo ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Na huyo si
Sasa mnaona,
asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi.
should not be overwhelmed with excessive sorrow.
Maana yake nini?
What does it mean?
Maana yake ni kwamba
It means
kwa namna moja ama nyingine inaweza ikatokea huzuni,
in one way or another, sorrow might happen.
lakini usiruhusu ile huzuni ikapitiliza.
Do not allow excessive sorrow.
Maana yake uwe makini katika namna ya uharaka, yes, kutoka kurecover,
Be careful. You should be quick to recover,
kufanya moyo wako haraka sana kuweza kugeuka na kutoka kwenye huzuni.
to make your heart quick to turn from sorrow.
Yes, tunakutana na mambo mengi.
We encounter so many things.
Yamkini kuna jambo limekutokea
Maybe there's something that happened and it caused you to have sorrow.
likasababisha uwe na huzuni, lakini uwe mwepesi wa kugeuka kutoka katika ile huzuni.
That be easy to turn from that sorrow.
Vinginevyo itakuwa ni mlango wa adui kuutumia kwa kuleta mabaya kwenye maisha yako.
Unless otherwise, shall be the door of the enemy to use to bring more evil in your life.
Yes.
From verse 5, man of God.
Yes.
But if someone has caused all this sorrow, he has caused it not to me, but in some degree, not to put it too severely, he has distressed and grieved all of you. For such a one, this punishment, the majority, is sufficient.
Okay.
So instead of further rebuke now, you should rather graciously forgive and comfort and encourage him to keep him from being overwhelmed by excessive sorrow.
Overwhelmed by the excessive sorrow. Now see. Kwa hiyo nawasihi kumthibitishia upendo wenu. Sasa yupi?
Which one?
Sisi tukiwa ni watu wa upendo,
If we are the people of love,
tusiruhusu wengine
We should not allow others
wasongwe na huzuni ipitayo kiasi.
to have excessive sorrow.
Lakini wakati huo huo tusiwe chanzo cha kusababisha huzuni kwa wengine.
But at the same time, we should not be the source of sorrow.
Tusiwaumize wengine.
We should not hurt others.
Tusiwe chanzo cha teso kwa wengine.
We should not be the source of oppression to others.
Ndicho ambacho Paulo anakizungumza.
It is what Paul is speaking.
Tusiruhusu adui atutumie kwa ajili ya kuleta teso, kwa ajili ya kuleta huzuni, kwa ajili ya kuleta umizo kwa wengine, kwa sababu wapo ambao hawawezi kuyavumilia.
We should not allow the enemy to use us to bring persecution, to bring sorrow, to bring hurt to others, because there are those who are unable to bear them.
Wapo ambao hawawezi, inapoingia ndani yao kuondoka kwenye hiyo hali inachukua muda, wengine mpaka wapate msaada wa kiungu.
There are those who are unable, when it enters in them, for them to come out of that situation takes time. Others until they get godly help.
Sasa ikiwa tuna upendo wa kweli, tusiruhusu wakawa katika hali hizo.
If we have a true love, we should not allow them to be in such situations.
Maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Mstari wa 11, Shetani asije akapata kutushinda. Anakuja anazungumzia habari ya msamaha.
He's speaking of forgiveness.
Wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine
You who in one way or another,
limesababishwa teso ndani yako,
persecution is caused in you, sorrow, pain,
huzuni, maumivu, hali yoyote ambayo imekusumbua au inaendelea kukusumbua,
any kind of situation that has troubled or it keeps on troubling you.
nini unachotakiwa kufanya kwa yule ambaye adui amemtumia? Kwa sababu usisahau, huwezi kufanyia ubaya na mtu isipokuwa adui amemtumia mtu huyo.
What you're supposed to do for the enemy that has used? You can't be done evil by a person unless the enemy has used that person.
Unachotakiwa kufanya ni kusamehe.
What you're supposed to do, it is to forgive.
Samehe.
Forgive.
Kwa nini?
Why?
Usiposamehe na Baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe wewe.
If you do not forgive, and your Father in heaven cannot forgive you.
Moja ya hila ambazo adui anazitumia pia ni kuwafanya watu washikilie
One of the plans that the enemy used, it is to make people hold on to things that they're done, be it evil, for them to fail to forgive, because he knows it is written, forgive.
mambo ambayo wamefanyiwa, ikiwa ni mabaya, washindwe kusamehe, kwa sababu anajua imeandikwa samehe.
If you do not forgive, you will not be forgiven.
Usiposamehe na wewe hauwezi kusamehewa. Kwa anawafanya washikilie, washindwe kusamehe ili waendelee kuwa kwenye himaya yake.
He's making them hold on to them, for them to fail to forgive, for them to keep on being in his.
Haijalishi umefanyiwa kitu gani, kusamehe ni swala la lazima, kwa sababu usiposamehe na wewe hauwezi kusamehewa.
It doesn't matter what they've done for you. Forgiveness is a must. If you do not forgive, you can't be forgiven.
Kwa hiyo pia kuto kusamehe ni moja ya hila za adui.
Not forgiving, it is one of the schemes of the enemy.
Sasa maandiko anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
And the scripture says,
Yes, amplified.
to keep Satan from taking advantage of us, for we are not ignorant of his schemes.
Taking advantage of us, for we are not ignorant of his schemes.
His schemes.
We are not ignorant. Manake ni muhimu kuyajua haya.
It is important to know this.
Maandiko yanasema hatukosi kuzijua fikra zake.
The scripture says, which ones?
Zipi? Hasira ni fikra yake,
Hunger, it is his thoughts.
uchungu ni fikra yake, huzuni ni fikra yake,
Bitterness, his thoughts. Sorrow, his thoughts.
kushikilia mabaya ni fikra yake, visasi.
Hold on to evil, it is his thoughts.
Maanake unapoona ndani ya moyo wako unasema mimi siwezi kumsamehe mtu huyu, fikra hiyo ni ya Ibilisi.
Vengeance. When you see in your heart, I can't forgive this person, that thought, it is of the devil.
Lakini maandiko yanasema hatukosi kuzijua fikra zake.
The scripture says,
Maana yake
it means
ukiendelea kufanya ni kwa sababu tayari hauna nguvu tena ya kuweza kumshinda Ibilisi.
if you keep on doing that, it is because there's no more power to overcome the devil.
Maana Ibilisi amekushinda.
It means the devil has overpowered you.
Ukifanyiwa ubaya, ubaya ukakuchukua kwa muda kadhaa na ukashindwa kurudi kwenye hali yako ya kawaida, maana Ibilisi amekuweza.
When someone does evil to you, and evil takes you for a certain time, and you fail to go back to your normal situation, it means the enemy has overpowered you.
Lakini tunajua
But we know
mtu anapokuja kukutukana, mtu anapokuja kukufanyia ubaya, mtu anapokuja jambo lolote ambalo litasababisha hali yoyote ambayo sio nzuri kwako, lazima ujue kwamba Ibilisi anakutafuta.
when a person comes to abuse you, when a person comes to do evil, when a person comes to do anything which is unusual to do, you must know the devil is seeking you.
Maandiko yanasema katika Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22 na kwamba wapate tena fahamu zao ambazo kwa hizo walikuwa wametegwa na adui.
The scripture says from 2 Timothy chapter 2 verse 22,
Okay, Tukisoma Timotheo wa pili
The book of 2 Timothy, chapter 2,
sura ya pili mstari wa 24, kuanzia mstari wa 24, angalia.
verse 24.
Maandiko yanasema, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu. Kufundisha na kuvumilia. Unawafundisha watu sio katika namna ya kwa namna ambavyo unaishi.
You're teaching people in a way that you live.
Ukiweza kusamehe na kuchukulia, mwingine akiona umeweza kusamehe na kuchukulia, maana yake naye anajifunza kutoka kwako kusamehe na kuchukulia.
If you're able to forgive and persevere, when one sees you're able to forgive and persevere, they learn from you to forgive and persevere.
Ukifanyiwa ubaya ukavumilia, ukamwachia Mungu, mwingine akijua anajifunza kutoka kwako.
When you're done evil and persevere, and you leave it to God, when one knows, he learns from you.
Anapofanyiwa ubaya anavumilia, anachukulia, anamwachia Mungu.
When they're done evil, he perseveres and he leaves it to God.
Maanake umeweza kumfundisha.
It means you're able to teach them.
Awezaye kufundisha mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Wakina nani? Wanaoshindana naye, wanaokusema vibaya, wanaokufanyia fitna,
Those who speak evil of you, those who do evil things,
wanaokufanyia mambo mabaya ya ajabu,
those who do evil things,
wasiokutakia mema,
those who do not wish well for you,
wanaosababisha ufukuzwe kazi, wanaosababisha hasara kwako, wenye kufanya kila namna ya ubaya.
those who make you to be chased from work, those who make loss to you, those who do each kind of evil.
Sasa angalia, maandiko yanasema hivi, wapate tena fahamu zao. Kivipi? Unapoona wameyafanya hayo ni kwa sababu fahamu zao hazipo. Na kwa nini fahamu zao hazipo? Kwa sababu tayari adui amechukua nafasi ndani ya mioyo yao. Oh. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Wametegwa naye, wanayafanya mapenzi ya Ibilisi yamkini pasipo wao kujua.
They have been trapped. They are doing the will of the devil, maybe without them knowing.
Manake ni hatari mno.
It means it is very dangerous.
Hatukosi kuzijua hila za Ibilisi, hatukosi kuzijua fikra za Ibilisi. Na kama hatukosi kuzijua, lengo ni nini?
If you are not ignorant, what's the purpose?
Lengo ni kujua namna ya kuziepuka.
The purpose is just to know how I pray for you from today.
Ninakuombea kwamba kuanzia leo Mungu, kwa sababu maandiko yanasema hatukosi kuzijua fikra zake,
That God, because the scripture says we are not ignorant of his thoughts.
basi neema ya Kristo ikusaidie kuweza kuzishinda hila za Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo.
The grace of Jesus to help you to overcome the plans of the devil. In the name of Jesus Christ.
Linapotokea jambo lolote lililo baya, kabla haujafanya maamuzi, uweze kujua.
When anything happens which is evil, before you make decisions, for you to get to know, may God give you wisdom to know why this matter has come, why this person is abusing me.
Mungu akupe hekima ya kujua kwamba okay, kwa nini hili jambo limekuja? Kwa nini huyu mtu ananitukana? Huyu mtu anayenitukana ni yeye au kuna ibilisi ndani yake?
The one abusing me, is it him or there's a devil in him?
Yesu Kristo aliposema tuwapende adui zetu, ni kwa sababu alijua wanapofanya mabaya sio wao, ni kwa sababu kuna adui ndani yao ambaye anawatumia kwa ajili ya kuleta mabaya kwetu.
When Jesus said we should love our enemies, it is because he knew when they do evil, it is not them. There is the enemy in them which uses them to bring evil into us.
Umakini unahitajika.
You need to be very keen.
Hatukosi kuzijua fikra za adui.
We are not ignorant of his thoughts.
Yes, malizia hapo.
Verse 26, man of God.
Yes.
And that they may come to their senses and escape from the trap of the devil, having been held captive by him to do his will.
Yes. By him to do his will. What? The will of whom?
The will of the devil.
The will of the devil. Watch out.
Kuwa makini.
Be careful.
Kuwa makini.
Hila za adui.
The schemes of the devil.
Hila za adui zinajulikana, ziko wazi.
The schemes of the devil. They are known. They are open.
Wajua shetani hana mbinu mpya.
The devil has no new plans.
Mbinu zake ni zile zile tangu zamani.
His plans are the same.
Uongo, udanganyifu, ulaghai, ndivyo ambavyo anavitumia.
Deceiveness, lies. It is what he uses.
Lengo kuyafanikisha yaliyo yake.
The purpose, it is to make what is his.
Neno hili limefanyika baraka kwenye maisha yako.
This sermon has been made.
Amen.